Nacho watu wangu, sijui ama hii story ama ni mimi tu inasumbua ama kuna watu wengine inasumbua, kwa sababu mimi sijuangi ama ni shida yangu inakuanga kukua overthink ama na huwa na think sana zaidi, sijuangi ni nini. I think hawa watu sisi overthinker tunakuwa na kashida kamoja. Ukituambia piece of sijui, ukitupia kastori kidogo huwa tuna overthink sana. Mostly mimi huwa na overthink sana. So, nini nimesema hivyo? Hii story ya Raila, hii ya baba, may he rest in peace. Hii story yake nimeifuatilia sababu sitaki kwanza kusema kitu kama siko sure ama sitaki kusema kitu yenye sijui. But mi sijui ama ni mimi tu peke yangu na overthink hii story, lakini na think sana na zile vitu watu wanasema na kulingana yale mambo watu wanasema, mi guess sioni kitu kiadapt. Sijui ama ni venye niko overthinker, shida yangu ni kuoverthink ama ni nini, sababu ukisikiza hii story vizuri, hii story ya baba venye kulingana na story yake kugonjeka kwake, kukufa kwake, sijui kufanya nini, na venye story hata ya mazishi iliendelea, guys, mimi kuna wanaona tulichochwa. Hapo acha niulize, kuna maswali kama tano hivyo niko nazo. Yaani niko na maswali mingi sana, lakini acha tuniweke maswali tano. Ya kwanza ni story ya kugonjeka kwake. Huyu mzee, huyu baba ni mzee alikuwa tuseme alikuwa public figure mzuri sana. Kwa hivyo ni mtu tunafaa kukuwa tukiulizana, hatufai watu wakubwa kama hawa, si watu wa kawaida ati akikufa ati hiyo story tutasema tu, tumalize sijui tusahau na tuendelee. Tunafaa kukuwa tukielewa first of all ugonjwa wake ilianzia aje. 'Cause amegonjeka mara mingi sana na amekuwa akienda hosi, anatibiwa, anarudi na anakuwa normal na anakuwa sawa. But this time mtakuja kutuambia ati mzee atagonjeka apelekwa Nairobi Hospital, sijui ni hosi gani hiyo alipelekangwa Nairobi Hospital. Kidogo hivi tunaambiwa hapana, ugonjwa yake si mzuri, sijui health yake si mzuri. Kidogo hivi kunasemekana amepelekwa na, ameenda na ndege, ameenda majuu. Mara tunaambiwa ameenda wapi? Ameenda Europe. Kidogo hivi tunarudi kustukia ameenda India. Sasa story yangu kwanza hapo sasa ndio ilinichanganya aje. How comes umsee first time tunaambiwa ameenda Europe, kidogo hivi tunarudi kuambiwa ameenda India. Sasa shida yangu hata yuko hapo. Baada ya kurudi kwenda India, story yenye inakujia hapo sasa, hata penye sasa inakuleta contradiction kubwa sana ni ile story inapeana na familia mpaka familia yake yenyewe. Sijui ama ni script hawakupanga vizuri ama ni story yao hawakupanga vizuri, but kuna mahali hawa watu wanatuchocha. Ya kwanza, sizi yake anasema ati yeye ndio alizima mashini ya huyu mzae. Ni sawa basi, hatuna shida. Kama ni kweli alizima mashini ya mzae, pande ingine tena tunaambiwa na msichana wake mzae alikufia kwa mikono zake. Ujue hizo ni story mbili tofauti, kwa sababu kulingana na story ya sister yake inaonekana mzae saa yenye alitolewa huku Kenya akapelekwa huko sijui Europe, akarudi akatransferiwa akapelekwa India, ni kumaanisha mzae alikuwa kwa nini kwa kitu serious sana. I think hata alikuwa kwa hii ya mashine, alikuwa ICU, alikuwa anatumia mashine kupumua. Kwa hivyo ni kumaanisha sizi yake akizima machine, ni kumaanisha alitoka huku na machine Kenya, akaenda na machine Europe, akarudi akaenda na machine India. Ni kumaanisha mzee alikuwa anatumia machine mpaka kukufa kwake. Story yuko hapo. Mtoto wake huyo dota yake tena pande ingine anatuambia mzae akirudi akienda huko hakuwa mbaya vile. Yaani kumaanisha mpaka alikuwa anatembea. Sijui alikuwa anafanya, sijui ama ilikuwa kutembea ama alikuwa anafanya pressure up, ama alikuwa anafanya sit ups ama alikuwa anatembea, lakini alikuwa anasema siku ya kwanza alienda sijui akakick once. Ya pili akakick twice. Ya tatu akakick sijui mara tatu. Hiyo siku akikufa alikick mara tano. Sasa alifanya hizo vitu, sijui ama ni kuwalk ama ni sit ups ama ni press ups, sijui ni nini hizo alifanya tano. Kwa hivyo ni kumaanisha pande ya msichana ni kumaanisha mzae hakuwa kwa serious condition. Ni kumaanisha mzae alikuwa ameenda tu kwa ile matibabu ya kawaida kama venye unasemanga kuna venye naumwa na tumbo ama kuna venye naumwa na kichwa, acha niende niangaliwe. But on another side, msichana wake venye anaongea, sister yake venye anaongea ni kumaanisha mzae alikuwa serious kabisa design mpaka ni kunyuria, alikuwa ananyuria. Yani ilikuwa ile ugonjwa yenye unasikianga mzee amepelekwa, anachukulia anatafutiango taxi akiwa kwa nyumba, anapelekwa hosi akiwa ameshikika kabisa. Kwa hivyo sasa hizo stories zinakujia mbili zenye haziadapt. Story ya tatu sasa yenye haiadapt kabisa. How comes last week yote, wacha last week part 1 kuna design tulionanga after kusemekana baba amegonjeka, kuna Story tulianza kuona TikTok zikitrend, Lee Funeral ilikuwa imekuwa ulinzi kubwa sana. Ni kumaanisha ule msee alikuwa kwa Lee Funeral ni msee mpigi, sababu si mtu wa kawaida kama sisi tunaweza kuwa anaenda kulindwa na KDF, sijui ilikuwa KDF ama ilikuwa GSU, walikuwa analinda huko kama 2 weeks ago. Na hawa wasee kutoka hiyo time ikakuwa ni fununu, 'cause story kama ijakuwa officially huwezi jua, but kuna tufununu ilikuwa inaendelea ati mzae anaonekana ni kama amekataa ugali. Sasa story ilikuwa hapa, mtu kama huyo ni public figure, ni mtu anafaa kukuwa kiangaliwa na ni mtu anafaa kukuwa kiangaliwa vizuri sana, na ni story inafaa kukuwa story moja, hata kama ni script, either ni ukweli ama ni uongo. Kama mnadanganya, mdanganye story moja nyinyi wote, na kama ni ukweli muongee nyinyi wote ukweli, lakini kusikue kuna mmoja pande hii anaongea story yake, kuna mwingine pande hii anaongea story yake, kwa sababu hizo story haziadapt hata kidogo. Hata mtoto wa class 4 hawezi amini hizo story zenu, sababu kutoka hapo sasa, ile kitu inanishangaza, tufuate na script tu ya sister yake. Sister yake anasema alipopelekwa huko, si alipelekwa nini, akuwa serious kabisa, akawekwa kwa machine. Sasa story yenye inakuja kusema aliandika will, akasema azikwe within 72 hours. Ilikuwa nani alikuwa amesema hiyo script? Kitu kingine, ukumbuke mzae ameishi kuenda anatengenezwa hosi. Hata mimi kama saa hii nikiweza sikia niko mgonjwa niende hosi, siwezi enda kuandika will. Kwa sababu gani? Ama hata siku shida si will, shida ni ati siwezi kuwa nikuwa natumaini naenda kukufa. Kwa hivyo hata mzae hakuwa anaamini anaenda kukufa. Kwa hivyo ni venye design ya maisha, hata sasa kuna time fulani alikuwa amefanya surgery ya kichwa. Alifanya surgery na akatoka na akatoka akiwa sawa. Kwa hivyo hata yeye alikuwa anaamini ataenda tu na atatoka akiwa sawa. Kwa hivyo hutaniambia kuna design alienda kwanza hiyo mashine, kulingana na venye wanasema hiyo mashine alivaliwa mpaka daktari wakasema hiyo sizi yake akazima hiyo mashine. Ni kumaanisha mzae kutoka time yenye tulisikianga ni mgonjwa mpaka kukuja hapa kunyuria, ni kumaanisha aliishi kwa mashine. Mtu ako kwa mashine anaweza kuwa aje aliandika will? Haya, sasa story hiyo iko hapo. Story ingine tena sasa yenye hai make sense kabisa kabisa ni ile ati wanasema kukuja kutuambia ati walikuwa wameongea mpaka na yeye siku one day before akikufa leo, alikuwa ameongea na yeye jana. Sasa mtu alikuwa kwa machine, mliongea na yeye aje? Hapo politicians zingine wanatupimanga wazimu sana. Ati sijui nani huyo juzi alikuwa anasema ati alikuwa ameongeanga na yeye the day before akuja kukufa. Aliongea aje mtu ako kwa machine? Aliongea aje? Hiyo story hata kama ni script mnasoma, hebu someni script ina make sense. Kitu ingine, lakini kitu inanifurahishanga hii dunia ya Mungu, story haindangi sana kama haijajulikana ukweli, na tutajua tu ukweli, lakini mtuambie story sana. Kitu ingine ulisikia huyo daughter yake akisema alikuwa ameandikiwa kitu asome. Kwa hivyo ni kumaanisha katikati ya hao wawili kuna mwenye alikuwa ameambiwa asome script. Kwa hivyo mkituambia story huyo mzae, huyo ni mzae wa heshima sana na may he rest in peace. Mtupe story yake ya ukweli na story ina make sense, si story tu hivyo hivyo hai make sense. Tafadhali.